Kimaisha imewanyima msifike mahali familia zingine wanafika. Mungu mwenyewe anatafuta mtu. Na ndio unakuta familia mingi kama watu wameokoka ni mtu mmoja mmoja tu. Wewe jikaze, funga kiuno, kwa sababu wewe ndio Mungu anataka kufanya kuwa mtu ambaye ataokoa familia yenu. Na ndio unakuta majanga yanakupata, vita unapigana mpaka wewe mwenyewe unalegea. Nakuambia usilegee, kwa sababu wewe ndio kimbilio ya familia yenu. Wewe ndio Mungu anakutafuta ili ukabadilishe hiyo familia, ili wawe watu ambayo watakuwa na historia nyingine mpya. Na usiogope, kwa sababu Mungu aliye ndani yako ni mkuu kuliko yule ambaye anatawala katika familia yenu, anatawala katika eneo ambayo umetoka. Mungu ni mkubwa. Majanga ambayo tunapatana nazo kwa maisha sio ya kutua, lakini ya kutujenga tuwe strong. Bwana Yesu asifiwe sana. Umesoma kwa taabu, mnakula kwa taabu. Nataka niseme ya kwamba Mungu anatengeneza tu ushuhuda. Anatengeneza tu ushuhuda. Anatengeneza ushuhuda. Haijalishi ni nini hayo. Lakini nakwambia ujikaze, maana Mungu yupo pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Leprosy can also refer to us as our spiritual illness. Leprosy inaweza fanana na magonjwa ambayo iko ndani yetu ambayo ni ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokuwa na njaa, unatafuta chakula, unakula na unapona, si ndio? Maana njaa pia inaweza kuwa ni shida, inaweza kuwa ni ugonjwa, si ndio? Inaweza kuwa ni shida, inaweza kuwa ni ugonjwa. Ukiwa na njaa, hiyo ni ugonjwa inakutatiza wewe. Ukipata tu chakula, wewe kusha umepona. Bwana Yesu asifiwe sana. Zingine inaweza kuwa ni mavazi, lakini ukipewa umeshapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Ingine inaweza kuwa ni ugonjwa tu ya mwili, ukimwona daktari umepona. Lakini mbona watu wahangaikie mambo ambayo inawapata katika mwili wa kawaida, lakini mambo ya kiroho hawatilii mkazo, hawatilii maanani? Unaona kabisa wewe hujaokoka, unaona vituko ambayo unafanya ni ajabu, ni ya kutukuza shetani, lakini hata uhangaiki kutafuta daktari mahali yuko upone. Lakini ukiwa na njaa, hata unaomba hata kama ni shilingi 5, naomba tu shilingi 5 na we will be satisfied with it. Ukipata tu kangumu uingize ndani, umepona. Na haijalishi ni hata mtu hujui, unamwambia naomba tu niko na njaa. Hata kama hujui, namwambia tu naona kama unaweza nisaidia tu, mimi niko na njaa tu peke yake. Yaani tulipe chakula nikule. Kwa sababu ile taabu uko nayo ni ya chakula. Ni ya chakula. Ukipewa wewe umepona. Kama ni ugonjwa unapelekwa hospitalini, unasema watu wakuchangie, ulipiwe gharama ya hospitali upone, na unapona ukipata matibabu. Lakini watu mambo ya kiroho, unajua kabisa uko mgonjwa kiroho, lakini haung'ang'ani, haupasi sauti eti nisaidieni, Mungu nisaidie nipone, maroho sitoke kwangu, niokoke. Hiyo haushughuliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kweli kabisa unakaa ukijua kutakuwa na siku ya hukumu. Unakaa kabisa ukijua ya kwamba kuna siku ambayo hautakuwa kwa hiyo dunia, lakini haushughuliki hiyo, kwa sababu Ni ugonjwa ya ukoma ambayo imekutenga na mambo ambayo yanakusaidia baadaye. Imekuweka nje ya city. Imekutenga na Mungu wako. That spirit has already hold you. Imekushika, imekukamata, imekutenga na Mungu, kama ile ugonjwa ambayo ilikuwa inatenga mtu na watu. Na kenye inastahili ufanye tu ni kupasa sauti kusema, Mungu nisaidie. Mungu niko tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapoelekea kumaliza, neno la Mungu limekuja siku ya leo. Watu wengi wanaumwa kwa mambo ya kiroho, wako na leprosy, the spirit that has separated them from people, from God. You need today to shout to God that God, I am here. I'm ready for you. Tungekuwa tunashughulikia mambo ya kiroho vile tunashughulikia mambo ya kimwili, tungekuwa mbali sana. Na Mungu angekuwa pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaangalia moyo ulio na shukrani, moyo unaomtafuta Mungu. Wakati utamtafuta Mungu utampata. Wakati utapasa sauti utaokolewa. The Bible says that there was Bartimaeus, the son of Fatima. The Bible says when he heard about Jesus, he sat down by the way. Bwana Yesu asifiwe sana. Akimngoja. Alisikia tu kwamba huyu mwanaume anafanya miujiza, anafungua macho vipofu, anafungua masikio viziwi. Alisikia tu, but this man was a blind man. Biblia inasema ya kwamba akakaa karibu na njia kwa sababu alijua, alisikia huyo mwanaume alikuwa anasikia, ni kwamba tu haoni, lakini alijua kwamba alisikia ikisemekana atapita kwa njia, akasimama hapo. Hata kama kulikuwa na jua, akakaa hapo. When Jesus passed by, he shouted. But many people tried to block him. Usimpigie kelele mkubwa. Kuna watu ambao walikuwa waombezi kwa familia zao, lakini ulipigiwa kelele na watu wa kwenu, nyamaza, wacha kutupigia kelele. Ukaanza kusema, oh, wacha nisipigie watu kelele. Unaanza kuomba pole pole. Shetani anakukalia tu pole pole mpaka siku hizi hauombi, kwa sababu umesikia sauti ya watu wakikwambia wacha kutupigia kelele. The Bible says walipomjaribu kumnyamazisha asipige kelele, Biblia inasema ya kwamba akainua zaidi sauti yake mpaka Yesu akasikia, akasema, leteni kwangu, unatakaje? Kuna mahali ambayo sauti yetu inastahili kupita ili Bwana akakuulize unataka nikufanyie nini? Watu wengi hawataki wasemwe kwamba wameokoka. Nimwambia Bwana Yesu asifiwe, anasema sopa raie. Habari no sopa. Kwa sababu hawataki waambie Bwana Yesu asifiwe ili watu wengine ambao wanajua tabia zake wasijue kwamba wameokoka. Anasema habari yako salama salama. Au kama akijua kwamba utamsalimia Bwana Yesu asifiwe, kabla hujamsalimia anakuambia sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hawataki sauti isikike ya kwamba wamebadilika, maana bado hawajapona. Na wanajifanya anapiga simu. Hey, hello. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaposikia Biblia ikasema ya kwamba wakainua sauti, inasema yani inamaanisha matendo yao yalisikika mahali pa juu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sauti imesikika mahali pa juu. Kuna ngazi ambayo inahitajika sauti yako ipite ili Bwana akaweze kusikia, ili akaweze kukujibu. Na Bartimayo akaulizwa, unatakaje? Akasema nataka kuona. Haleluya. Asingepasa sauti, Yesu angejua alikuwa anahitaji nini. Yaani wakati hii dunia iko na mambo, wakati umeokoka leo, umepigishwa toba, umeokoka, umemwamini Kristo, sasa kesho anaanza kusema pastor, anaanza kusema reverend. Hizo ni masauti ambayo yanajaribu kukunyamazisha. Wewe kubali jina. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana utawaitikia watanyamaza. Lakini unapokaa wacha dogo niita hivyo jamani. Itakuwa ndio njia ambayo wanafanya nini? Hata ukiweka kitu Facebook wanakukomea napo kama reverend au bishop. Bwana Yesu asifiwe sana. Those are voices ambayo zinatunyima tusimuone Mungu. You need to make a decision in your life. The Bible says there were four leprous men who were outside the city. One day, because of calamities, walikaa wakasema, tukikaa hapa njaa itatuua, tukikaa hapa ugonjwa itatuua. Then badala tukae hapa tukufe, wacha tuingie kwa hii mji. Kama watatukubalia tuingie ndani, twende tupate chakula, ni sawa. Kama wataenda kutuua, tukufe. Maana tukikaa tu nje tutakufa. So afadhali tuingie wapi? Tuingie pale twende tukufe au tuishi. Walipoamua wakagusa roho ya Mungu. You know, the moment we make a decision in our life, we touch the heart. That if it is to die, let me die because of Christ. Sasa Mungu anakukaribia hapo kwa sababu ameona kweli umeamua. Bible says walipokuwa wanaenda, Mungu akafanya miguu zao kuwa nzito. Wanatetemesha ardhi wakienda, wanaume wanne. Na ni jioni. Bwana Yesu asifiwe sana. Waliposikia wakikuja, watu wakatoka. Nafikiri hata kuna wengine ambao walikuwa wamepika chakula zilikuwa kwa moto. Maana ilikuwa ni jioni. Wakatoroka wote, wakaacha kila kitu, wakatoroka kukimbia, maana wanasema wamekuja kuvamiwa. Kumbe ni wanaume na ni wagonjwa na ni wanaume wanne. Wanakuja wanasema wacha twende watukaange. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema kuna majanga au shida ambayo tunapata kwa maisha kulingana na zile decisions ambayo tuna make, zile choices ambayo tunachagua. The Lord has given you choice. Either uokoke au ukatae kuokoka. He has given you that choice. Hakulazimishi. Wewe mwenyewe unaangalia na unasema acha niamue kuokoka au niache kuokoka. Kuna mambo mengi ambayo Mungu amekutendea. Najua wengine wameogonjeka mwaka huu, lakini haujakufa, Mungu amekurehemu, umekuwa hai. Kuna wengine wamegonjeka na wameenda. Wewe umejipangaje kwenda kumshukuru Mungu? Nimezungumzia kuhusu roho ya shukrani. Sio kitu ambayo unaenda kufanya negotiation na mtu mwingine eti oh, tutajipangaje. Unajua saa zingine we like to do something kwa vikundi. Hey, sasa kwa sababu tulikuwa tumesikia tutafanya. Hapana. This is personal. Wewe mwenyewe ujue ni wapi Mungu amekutoa. Ni nini hiyo ambayo Mungu amekutendea. Jipange kumshukuru Mungu unapoelekea kumaliza mwaka. Mungu amekuneemesha, umefika.
Tunafika mwisho ya mwaka, hakuna kitu kizuri ambayo umemfanyia Mungu, lakini Mungu amekulinda, amekupigania. Naomba tusimame kwa miguu yetu. Kumbuka ni nini hiyo ambayo ulikuwa umemwambia Mungu lakini ukashindwa kutimiza. Biblia inasema kwamba hata afadhali usingeongea, lakini kitu ambayo unaahidi ufanye kwa upesi. Kumok intokitin nisiligi Olaitoriani, kake ebau ake ore pee kimayian Olaitoriani nineru aaku ijo enoshi paaka. Naa kaincho oloito lemetii nkiri, ore piijo aitoki ashukoki enkaina aikonji nikipolos enkaina. Nejia etotiutuo iltung'anak kumok oleng tenkishui enye. Hivyo ndio watu wengi wamekuwa katika maisha. Naomba Mungu anakupea kitu, umemwahidi utamfanyia kitu, unamtoroka. Lakini ni wewe tu ndio utakuwa wa chini. Omba leo Mungu akupatie moyo wa shukrani, moyo wa kushukuru. Kuna vitu mingi ambayo Mungu anataka kutufanyia katika maisha, lakini tumekuwa ni watu wasio na roho ya kushukuru. Mungu amekuponyesha, ulikuwa unamwambia Bwana, ukiniponyesha nitafanya hii na hii, lakini baada ya Mungu kufanyia hivyo ukasahau, ukasema Mungu subiri tu, ukinibariki tena nitafanya. Remember to thank God. Nataka tuabudu Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ukiwa unatafakari neno la Mungu ambaye imekuja mchana wa leo, Mungu amekuzungumzia wewe binafsi. Neno la Mungu haliwezi kuja bure, lakini anakuja akiwa na sababu. Leo hii tukubali kuwa na roho ya shukrani. Si eti kuonyesha watu, hapana, lakini wacha Mungu aone moyo wako vile unajipeleka mbele za Mungu. Usichoke unapofanya mambo mazuri, kwa sababu utavuna. Ambao tuinue mikono yetu tunapoabudu kwa jina la Yesu. Tunapotutafakari ukimwambia Bwana, nimesikia neno lako. Nimesikia kabisa. Nimekuwa mtu ambaye hana shukrani kwako, au kwa wale ambaye unatuma kwangu wanisaidie. Lakini leo Bwana uniponye roho yangu. Niponye roho yangu. Niweze hata kushughulikia mambo ya kiroho kwa sababu nimeachilia. Inafaa upase sauti ili Bwana akasikie, ili akaingie katika maisha yako na afanye kazi. Kuna mambo mengi ambayo Mungu anataka kufanya kwako, lakini anapata tayari haujajiandaa. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, wewe, ni wewe Bwana. Riabashekentalababoza Yekelebosanta. Ni wewe tunakuhitaji, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Bwana ni wewe, ni wewe tunakutegemea, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe Baba wastahili, ni wewe, ni wewe Bwana.
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Reba shakata yenelelelelele boriantalaba. Ni wewe Baba wastahili, ni wewe, ni wewe Bwana.
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Oh, ni wewe asiyeshindwa Baba, ni wewe, ni wewe Bwana.
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Bwana, kwa familia zetu Baba ni wewe, ni wewe Bwana.
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Wapo shakala usiyeshindwa Baba ni wewe, ni wewe Bwana.
wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Tunalitukuza jina lako, ni wewe Baba, ni wewe Baba, wewe Bwana.
ni wewe, wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Iyage Baba, iyage Baba, iyage, iyage Baba, iyage.
Iyage, iyage Baba, iyage, iyage Baba,
Imasakala Kaine melaigino, renalaigino, iyage, iyage Baba.
iyage, iyage Baba, iyage, iyage Baba,
Olngarile Yuda lemelaigino, iyage, iyage Baba.
iyage, iyage Baba, iyage, iyage Baba,
Imasakala babusi. Tenalaigino, nemelaigino, ye iyage, iyage Baba.
iyage, iyage Baba, iyage.
Imasakala babuseke.